Na sisi dhamira yetu ilikuwa kushinda mchezo. Mwisho wa mchezo si ndo tumeshinda. Kwa hiyo si ndo tumekamilisha lengo letu kuliko Simba. Simba wao wamefeli kwa sababu wametukamia. Mwisho wa siku wamepoteza mchezo.
Wamewakamia ama uwezo ambao wanao kwa sasa hivi?
Sio uwezo, Simba ana uwezo wa kawaida. Uwezo wake wa kawaida. Siwezi kuacha kuwasifia. Wachezaji kwenye mbinu ya kukamia wako vizuri. Kama wakizikamia timu zingine hivyo wanaweza wakashinda. Lakini mchezo wa kuifunga Yanga Simba bado hawezi. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tumeingia kwa kucheza, lakini wao walikuwa nakamia. Ila mwisho wa siku tumeweza kushinda na ndio ilikuwa lengo, tumefuzu fainali. Wamefanikiwa lengo la kutupunguzia idadi ya magoli. Lakini magoli kwenye hii michezo haina faida. Kwa sababu ukifuzu umefuzu, ni kushinda tu, tumeshinda.
Sawa, tumeona baadhi ya wachezaji ambao walikosa kwenye dabi ambayo iliyopita ile, kama kina Abuya tumemwona ameanza, amemweka Mudathir benchi, tumemwona Boka amemweka Kibabage benchi. Unazungumzaje performance yao?
Abuya ni mchezaji ambaye mimi namkubali, kwanza ni shabiki yake kutoka ajaje hapa. Abuya amecheza vizuri sana eneo la katikati, ameingia Mudathir amecheza vizuri. Yanga hii nje kuna watu, ndani kuna watu. Wakina Ubwela wasifikiri kwamba hii goli moja ndo kama ndo tulipoishia. Kwenye mchezo wa ligi tukikutana zitakuwa nyingi zaidi ya hii.
Makame. Mchezo huo waliocheza.
Yes, mimi na uhakika kwa sababu nimeiona timu yao.
Mnakwenda kukutana na Azam leo, wameshinda goli 5-2 dhidi ya Coast.
Tano,
Yes. Na mara ya mwisho mmecheza nao kule Zanzibar, mlikuwa na hali ngumu kweli kweli. Unafikiri utakuwa mchezo rahisi?
mchezo utakuwa mgumu sana Azam na Yanga kwa sababu kiuhalisia na kiukawaida Azam ndo mpinzani wetu mkubwa kwenye hii nchi. Yeye ameshika nafasi ya pili, sisi tulishika nafasi ya kwanza, si ndio? Sasa tunapoenda kukutana na Azam ni wazi kuwa kitawaka, kwa sababu hata usajili tuliofanya sisi tulikuwa tunasajili tunamwangalia Azam. Kwa hiyo Azam tunajua kabisa atakuja na plani ya kushinda. Leo inamuuma, atakuja na plani ya kulipa kisasi kule Zanzibar yalimkuta. Na sisi tunasema iwe kwa matuta, iwe kwa matuta, iwe kwa magoli, ngao hatuachi.
Na amesajili.
Makame, unamaanisha nini?
Safari hii hatuachi ngao, wallahi.
Makame, unamaanisha nini kusema Azam FC ndio wapinzani wenu wakubwa? Mmewatoa watani wenu Simba.
Simba ni watani wetu. Hata hivi leo tunaenda kuwatania huko, sema wangeshinda wao tusingekaa. Lakini kwa sababu tumewafunga ubaya ubwela, tunakwenda kuwatania. Lakini Azam hana utani na sisi, na sisi hatuna utani na Azam. Azam yeye ameshika nafasi ya pili kwenye ligi, sisi tumeshika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hata unaposajili Yanga, tulikuwa tunamwangalia mpinzani wetu tumzidi ili tuweze kuchukua tena ubingwa. Simba sio mpinzani wetu, Simba ni mpinzani wa Azam na Coast, kung'ang'ania nafasi ya tatu na kung'ang'ania nafasi ya nne. Kwa hiyo hao ndio wapinzani wake, na sisi mpinzani wetu ni Azam kung'ang'ania nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hapo nafikiri nimekufafanulia vizuri.
Leo hii mmewazidi wapi wapinzani wenu?
Tumewazidi kwenye kufunga. Sisi tumefunga, yeye hajafunga goli.
Eh?
Tumewazidi kwenye kuscore.
Wewe mwananchi unasemaje kutokana na performance ya leo ya Yanga?
Yes.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Slogan yao walokuja nayo ni kwamba ubaya ubwela. Matokeo yake imekuwa ubaya ubwege. Sawa? Ubaya ubwela imekuwa ubaya ubwege. Na hii imekuwa ubaya ubwege, maana yake tumempiga. Maana yake nini? Ametegemea kuja kutufanyia ubaya, matokeo yake tumemrudishia ubaya wake, tukamwongezea na ubwege aliyokuwa nao. Unaelewa? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa walijiamini kwamba wakiamini kitatokea miujiza leo kwa Mkapa, lakini Yanga haina miujiza. Yanga ya GSM, Yanga ya Engineer Hersi haina miujiza. Tuna wachezaji top kabisa. Umeona mtoto mdogo tumemfundisha mpira, sawa? Badala ya kutuletea vijana wametuletea vichanga, tukavivalisha nepi, tukavifuta mikojo, mwisho wa siku tukawaambia sasa ubaya ni ubwege.
Lakini ukiangalia performance ambayo wameionyesha Simba kwa leo, pengine wamebadilika kutokana na kile ambacho wamefanya kwa
Ngoja nikwambie kitu. Mimi leo sijaona performance ya Simba, ila nimeona performance ya refa. Refa ndo kaperform zaidi leo kwa upande wa Simba. Kulikuwa na goli tatu, dada, kulikuwa na goli tatu. Penalty ya Aziz Ki ni clear penalty ile wamekataa. Goli la Pacome ni clear na goli lingine limefungwa lile ni clear. Kwa tulikuwa na magoli matatu na penalty ingekuwa goli la nne. Sijui umeelewa. Wanalalamika eti wamenyimwa penalty. Penalty gani ya staili ile? Clear penalty ilionekana. Mimi nataka kuambia hivi, leo tumewafundisha namna gani hao vijana wanaoamini tutaenda kuwafanya kitu kibaya msimu ukianza. Hii ni introduction, sijui Wamshukuru refa wao. Salamu natuma kwa Azam. Sikilizeni lambalamba, wana lambalamba, tunawaambia tumemlamba dada yenu, tunakuja kuwalamba na nyinyi, jiandaeni kulambwa. Yanga inalamba kila mtu, na ngoja nikwambie, kuna msemo unasema nyie hamuogopi, maana yake ni hii.
Walikuwa washaanza kunenepa, mashabiki wa Simba walishaanza kunenepa, washaanza kunawiri, lakini sasa hivi tumeshawaoneshea kazi, nadhani wamekubali wenyewe mziki.
Na kingine wanasema wamesajili watoto, watoto wao ni njiti. Wale walikuwa njiti.
Performance ya leo mtani hatoki. Kwa performance ya leo mtani hatoki kwenye ligi kuu. Mpira na matokeo matatu kufunga.